Asante sana Titus Ouma kwa kutilia sauti taarifa hiyo. Mtazamaji, nikiagana na kaunti ya Kakamega na haswa eneo bunge la Matungu, naelekea hadi kaunti jirani ya Busia. Kiwango cha maambukizi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kimeshuka kwa asilimia 6.7 kutoka kwa asilimia 7.7, huku wakazi wa mji wa Busia wakiomba kuwa makini na kufuata masharti yaliyotolewa ya moja kujiepusha na maambukizi hayo. Mwanahabari wetu Robert Malala ana mengi kwenye hii taarifa.
Ni kauli yake mshirikishi wa idara hiyo kaunti ya Busia Constance Were, ambaye amekariri kuwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kilikuwa asilimia 7.7 mwaka 2018 na kwa sasa imepungua hadi asilimia 6.8 mwaka huu, japo wanapata changamoto kwa wenyeji walio kwenye hatari, haswa wafanyabiashara wa ngono kupuuza mbinu za kujikinga.
Our prevalence rate is now 6.7, and it is a drop from what it was with the 2018 estimates, which was at 7.7. And katika Busia County kuna mikakati mingi. Tunafanya HIV testing, counseling, care and treatment, voluntary medical male circumcision, tunapeana PrEP. Lakini PrEP pia imekuwa na changamoto zake, kwa sababu PrEP inatakana ipeanwe kwa watu ambao wako katika hali hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi, lakini unapata kwamba uptake iko chini sana. Sana sana tulitarajia ya kwamba kama wenzetu ambao ni sex workers, hao ndio wangetumia sana hii PrEP. Lakini ikifika kwa our sex workers, uptake imekuwa chini.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa uhamasisho uliofadhiliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Mesha, Bi Were aidha ametaja kuzuka kwa janga la korona na mafuriko kuathiri pakubwa juhudi za kupambana na makali ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Busia. Afisa huyo amesema kuwa baadhi ya waathiriwa virusi vya ukimwi waliokwama nchini Uganda kwa sababu ya virusi vya korona hudinda kutumia madawa za Uganda kwa kuamini kuwa dawa za Kenya ni bora zaidi.
Ingawa tumekuwa pia na changamoto sana sana wakati huu wa COVID na wakati wa mafuriko, ambapo wagonjwa wetu wengine walibaki kule Uganda kwa sababu ya lockdown, na kuna wale wa Uganda ambao walikuwa locked down huku kwetu Kenya. Kwa hivyo tukakuwa na changamoto mingi sana. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba inatakana wapate tu dawa zetu za hapa Kenya. So inafika wakati kuna vitu zingine zenye hatutumii sahi, Uganda bado wanatumia kama kupima viral load. Changamoto ingine hii nayo ilikuja kwa ajili ya mafuriko, ambapo wagonjwa wetu wengine hata walipoteza dawa zao, wengine wakakosa kumeza dawa kwa ajili ya mafuriko na kukosa chakula.
Kulingana na mwanasayansi kutoka kituo cha utafiti cha matibabu KEMRI cha Alupe, Bi Beatrice Nyagol, uchunguzi unafanywa ili kuidhinisha matumizi ya mbinu ya kisasa ya kutumika na wanawake almaarufu ring ili kusaidia kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Tunajua ya kwamba dawa ama tembe za kumezwa inayojulikana kama PrEP ndio imekuwa ikitumika na inajulikana kama imeidhinishwa kutumika kwenye nchi zetu kuzuia HIV. Lakini saizi World Health Organization na idara za kuidhinisha madawa kwenye nchi za United States, Afrika ya Kusini na Afrika Mashariki watapeleka pia makaratasi yao ili waweze kuona kama inaweza kuidhinishwa na iwekwe kama moja ya njia ya kuzuia maambukizi ya virusi. Ring imefanyiwa utafiti kwa miaka mingi, karibu miaka 9 hivi, na iliidhinishwa ikiwa ni safe for use na iko effective.
Aidha, mtafiti mkuu wa KEMRI kituo cha Kisumu Dr. Grace Mboa amesema kuwa tayari juhudi za kutafuta chanjo ya virusi vya ukimwi zinaendelea.
Currently, there is one vaccine known as the RV144, which was tested in the RV144 study, which was found to at least show around 31.2 efficacy. But what we need for a HIV vaccine is at least 50%. Currently, we have two ongoing studies. One is known as the Imbokodo study, which is in Southern Africa. And then we also have another study known as the Mosaico study. And these ones are involving a set of mosaic antigens, which are generated via a computer, just to be able to create a vaccine which is effective against a broad range of HIV strains.
Hata hivyo, mtafiti huyo amekariri kuwa huenda ikachukua muda mrefu zaidi kupata chanjo dhidi ya virusi vya ukimwi kwa kuwa virusi hivyo vinabadili umbo kila wakati.
So HIV is a virus that as it replicates, it really mutates. And so it's also difficult sometimes to just keep up because as it replicates, it keeps mutating. Apart from that, we also have PrEP, of which we have oral PrEP, which is whereby we use drugs that are usually used as treatment for HIV, but we use them for prevention. And so apart from oral PrEP, we also have injectable PrEP, which is currently still also being studied.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, wa Kenya wameomba